Kama kawaida, ndugu zanguni, katika siku hii ya leo kwenye muda huyu tunakuwa na darsa letu, darsa ambalo ni darsa la fiqhi, darsa ambalo litakuja kukupa wewe uhai wa maisha yako ya kidunia, kadhalika litakupa uhai wa maisha yako mazito ya hiyo siku ya Kiyama. Kwa nini tunasema kwamba darsa hili litakupa uhai, ndugu yangu? Kwa sababu watukufu wa Islam, nafsi ambayo haimjui Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi ambayo haijui sheria alizokuja nazo mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, mfano wa nafsi hiyo ni mfano wa maiti. Na nafsi inayomjua Allah subhanahu wa ta'ala ikatekeleza mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nafsi hiyo watukufu Islam ni mfano wa mtu aliyokuwa hai. Kwa sababu ndugu zanguni watukufu Islam, ibada tunazozifanza pasina kuwa ujuzi, ibada hizo hazitotufaa lolote wala chochote katika mizani yetu hiyo siku ya Kiyama. Kumbe kuna umuhimu wa tukufu Islam wa watu kutoa muda wao. Kuna umuhimu wa tukufu Islam wa watu kuacha vya kwao kwa muda huyu mchache wa darsa. Muislamu, toa muda wako ukae chini usikilize mafunzo ya dini yako. Hivi jiulize ndugu yangu Muislamu, una miaka mingapi ndani ya Uislamu? Una miaka mingapi ambayo unayo ndugu yangu ndani ya hii dini tukufu ya Uislamu? Ni aibu wallahi kuona Muislamu amezaliwa ndani ya Uislamu, baba Muislamu, mama Muislamu, miaka 40, miaka 47, miaka 30, eti kuna baadhi ya mambo ya sala bado hajayajua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni aibu ndugu yangu Muislamu, umeingia ndani ya Uislamu leo ni miaka 25, eti sala, ibada ambayo kila siku Muislamu anaitekeleza mara tano, kuna baadhi ya maneno ambayo yanasomwa ndani ya sala, yanasemwa ndani ya sala, eti bado hujayajua. Hii ni aibu. Hivi jifikirie ndugu yangu, utakuwa na hoja gani hiyo siku ya Kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu atakusimamisha mbele ya mahakama nzito, mahakama ambayo isiyosahau lolote wala chochote. Utamwambia nini Allah tabaraka wa taala? Na wakati darsa lilikuwa linaanza, unasimama unaondoka zako. Mwenyezi Mungu anasema mnayapenda hayo maisha ya dunia, mnasahau ya kwamba akhera ndiyo bora na yenye kubaki. Haujifikirii ni wangapi tuliokuwa nao, jamaa zako, labda wadogo zako, labda baba yako, labda mama yako, kipenzi chako, Ulikuwa ukitoka msikitini, mama mnatania kidogo, baba mnacheka. Yu wapi siku ya leo? Yuko wapi? Yuko wapi ndugu yangu? Si mdogo wako, si dada yako, si jamaa yako kipenzi, tayari amekwisha ondoka maskini, hatorudi. Kitachomsaidia kule ni matendo yake. Darsa linatolewa, watu wanaondoka msikitini. Waheshimiwa watukufu Waislamu, sisi kazi yetu ni kufikisha na Mwenyezi Mungu ndiye shahidi. Kama tulivyoongea, sala ina nguzo zake. Sala ina nguzo zake, na wanapozungumza nguzo za sala, bimaana ni yale matendo ambayo ukiyaacha makusudi au ukiyaacha kwa kusahau, elewa sala yako imevunjika. Nguzo ya sala, watukufu Waislamu, Muislamu akisali akasahau nguzo au akisali akaiacha nguzo ya sala kwa kusahau labda, elewa sala yako ama hiyo rakaa imevunjika. Lazima nguzo uilete pale utapokumbuka. Mfano, unasali, ulipofika rakaa ya pili ukakumbuka ya kwamba rakaa ya kwanza kuna nguzo fulani umesahau, na nguzo ya sala ni moja mwa mambo ambayo ukiyasahau, sawa makusudi, sawa kwa kusahau kawaida, hiyo rakaa inavunjika. Na pale utapokumbuka, mfano umefika rakaa ya nne ukakumbuka kwamba rakaa ya tatu au rakaa ya pili kuna nguzo uliyoiacha kwa kusahau, basi ndugu yangu, hii rakaa ya nne ijalie kuwa ni rakaa ya tatu. Kisha ile rakaa ya tatu uliyosahau nguzo, moja kwa moja ivunje, wala usihesabu kama rakaa. Katika mambo ambayo tulisema kwamba ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, tulisema jambo la kwanza, alqiyamu fil fardhi, ni mtu kusimama katika sala ya faradhi. Watukufu wa Islam, hichi kisimamo ambacho Waislamu wanasimama kwenye sala za faradhi, wallahi ndugu yangu, ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Bimaana ukiacha kusimama katika sala za faradhi na uko na uwezo wa kusimama, sala yako batil, sala yako haikubaliki. Na haya ni matatizo ambayo tunayadiriki sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Utamkuta mama wa Kiislamu, baba wa Kiislamu anaingia msikitini baada ya iftar, anakuja kutekeleza sala ya al-Isha, anaenda kule pembezoni kibambazini kwenye kinguzo, ananyoosha miguu yake, anasali, anakaa. Muulize, ndugu yangu, mbona unasali unakaa? Anakwambia, acha acha ndugu yangu, leo nimechoka, nimeshinda sokoni, nasumbuka, nahangaika, na watafutia watoto nguo za laidi, wallahi nasikia miguu imechoka. Anasali anaikaa. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu, ukisali unaikaa katika sala ya faradhi, hauna sala isipokuwa kwa dharura. Kwa nini watukufu Islam? Kwa sababu kisimamo katika sala ya faradhi ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Ni wangapi katika mwezi wa Ramadhani utawakuta kina mama wa Kiislamu wanakuja msikitini kuswali tarawehe, anaweka msala wake, ananyosha zake miguu, anasali amenyosha miguu. Ni wangapi katika wamama wa Kiislamu Wanaosalia majumbani sala zao nyingi wanazisali miguu amenyoosha, tena sala za faradhi hawasimami, na ili hali wako na uwezo wa kusimama. Ukiwauliza wanakwambia nimechoka, miguu inaniuma. Hii miguu baba utaweza huyu utu uzima, maana miguu inachoka. Subhanallah. Jitahidi ndugu yangu, walau basi fupiza kisimamo chako, lakini sali umesimama. Endapo utashindwa kabisa kusali umesimama, hapo unakuwa uko umesameheka kisheria, ndo usali umenyoosha miguu yako. Nguzo ya pili tukazungumzia, ya kwanza tulizungumzia ni kisimamo katika sala ya faradhi. Nguzo ya pili tukazungumzia takbiratul ihram. Hii takbira ya kuirimia, takbira ya kufungua sala, hiyo ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, na lafdhi yake, matamshi yake ni mtu kusema Allahu Akbar. Hayo mawili yanaenda sambamba, hayo mambo mawili yanakwenda sambamba. Ile takbira ni nguzo miongoni mwa nguzo ya sala, na yale matamshi yake usiyabadilishi, lazima useme Allahu Akbar. Famathalan, anaweza kuwa Muislamu labda ana mchoko, amefanya shughuli nyingi, akafika msikitini, au labda akachelewa jamaa, akasali nyumbani kwake. Badala ya kutamka hili neno Allahu Akbar, akajikuta anatamka neno lingine, Samia Allahu liman hamida, akaanza sala yake. Huyu mtu hana sala, alitekeleza ile nguzo ya kuanza, lakini yale matamshi ambayo yanastahiki kutamkwa katika ile takbira ya ufunguzi wa sala kayabadilisha, labda kwa kusahau. Huyu mtu hana sala, na atapokumbuka lazima ile rakaa ambayo anasali, mfano ni ya pili, ndo afike anaijalia ile ya kwanza. Kwa nini watukufu Islam? Kwa sababu ile ya kwanza tayari inakuwa imevunjika. Takbiratul ihram na lafdhu yake. Nguzo ya tatu, na haya yote tuliyatolea dalili. Nguzo ya tatu watukufu Islam, tulizungumza tukasema ya kwamba qiraatu al-Fatiha ni mtu kusoma alhamdu. Alhamdu, suratul Fatiha ni sura ambayo lazima katika kila rakaa, lazima katika kila rakaa sala iambatane na alhamdu, isipokuwa labda sala ya jeneza. Kwenye rakaa zilizobaki ile takbira ya mwanzo ya sala ya jeneza ndo unasoma alhamdu, ama ziliosalia zote ziko na riwaya, visomo au adhkari ambazo mtu atazosoma. Kwenye sala ya jeneza tu ndo takbira ya mwanzo mtu anasoma alhamdu. Zile takbira zingine mtu kuna dua na adhkari ambazo mtu unasoma. Ama katika hizi sala, sala ya wewe baina yako wewe na Allah kumwabudu Mwenyezi Mungu, sala ya faradhi au sala ya sunna, kila rakaa lazima ishindikizwe na alhamdu, suratu al-Fatiha. Sala yoyote ya Isha rakaa nne zote lazima usome alhamdu. Ya magharibi rakaa tatu zote lazima usome alhamdu. Sala ya alasri rakaa nne zote, bali hata sala za sunna hakuna rakaa ambayo haina alhamdu kwenye sala. Na ndiye maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sala bila alhamdu hiyo si sala. Sala bila alhamdu hiyo si sala. Hadi wana wa ilmu wakasema, na mtu ukisali maamuma, mathalan amesalisha Sheikh wetu Sheikh Sadiki, Au shekhe wetu Sheikh Jaafar wanaposema amin, ule muda ambao tunaitika amin, na sisi maamuma tujitahidi tuilete ile alhamdu, tuisome walau mbio mbio. Na ndiye maana tutawaomba waheshimiwa maimamu zetu pindi wanapomaliza kusoma suratul Fatiha, wawe wanaacha walau hata sekonde 10 za maamuma na wao wasome ile alhamdu, kwa sababu Mtume anasema hana sala yule mtu ambaye hakusoma nini? Alhamdu. Tayib, takbira ya nne arrukuu, ni mtu kurukuu. Huku kurukuu, watukufu Islam, ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Na mtu unaporukuu, jitahidi mgongo wako uwe sawa sawa, usipitilizi au usibaki juu juu. Leo kuna baadhi ya watu wanaporukuu inakuwa ni mtihani. Unamkuta mtu anarukuu mpaka kichwa kinataka kufika kule kumagoti, manake amepitiliza. Na mwingine anarukuu iko wima wima hivi, mgongo haukawi sawa sawa. Ndugu yangu Muislam, rukuu aliyotufunza Mtume alayhi salatu wasalam ni mtu kurukuu ukajitahidi mgongo wako usipitilizi chini wala usibaki juu juu. Na haya mafunzo hauwezi ukayapata isipokuwa umekuja kwenye madarasa. Ni wangapi wamesali lakini hawajasali? Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu sala zao ataziwatupia katika nyuso zao, na mafikio yao yawe katika moto wa Jahannam, na mafikio yao yawe katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na atuepushe na moto wa Jahannam. Waheshimiwa watukufu Islam, kuna umuhimu wa watu kujitolea. Mtu ukakaa chini ukafata darsa walau kwa dakika ndogo, lakini wallahi ukaja kusoma haya yatakusaidia katika maisha yako ya kesho kaburini, hadi katika maisha mazito ya hiyo siku ya Kiyama. Tunaanza moja kwa moja katika kipengele chetu cha tano ambacho leo ndiyo tunaanzia katika vipengele vya nguzo za sala. Wanatuambia wana wa ilmu, nguzo ya tano baada ya rukuu katika nguzo za sala, arrafu min arruku'i wal-i'tidalu qa'iman. Arrafu min arruku'i wal-i'tidalu qa'iman ni mtu kutoka kwenye rukuu kisha akakaa sawasawa amesimama. Huku kutoka kwenye rukuu kuna neno ambalo utalosoma ama utalosema ambalo ni sami'allahu liman hamida. Sami'allahu liman hamida, baada ya kutoka kwenye rukuu. Wal i'tidalu qa'iman, na mtu kukaa sawasawa amesimama. Leo kuna watu wanatoka kwenye rukuu, baada ya kutoka kwenye rukuu huku kukaa sawasawa hawatekelezi. Unamwona mtu anatoka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida, Allah tayari ameshakwenda kule kusujudu. Hii sio sala ndugu yangu. Unapotoka kwenye rukuu jitahidi usimame, utulie katika rukuu. Alafu jambo la pili, matamshi unayotamka pindi unapotoka kwenye rukuu ni samia Allahu liman hamida. Ukitoka kwenye rukuu ukasimama sawasawa, badala ya kusema samia Allahu liman hamida ukaleta neno lingine, elewa kwamba rukuu yako bado haijakamilika. Liqauli Abi Humaidi fi sifati salati Rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Na ushahidi wa hayo ni kaulu ya Abi Humaidi alipozungumzia sifa za sala ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Mtume anasema wa idha rafa'a ra'sahu, na unaposimama, anaposimamisha kichwa kutoka kwenye rukuu, istawa qa'iman, basi mtu ajitahidi asimame sawasawa, hata yauda Kulla fiqarin, hadi kila kiungo kiikae nafasi yake. Maana yake unaposimama samia Allahu liman hamida, jitahidi usimame wima umetulia, hata yauda, hadi kirejee kila kiungo nafasi yake. Maana yake kiwiliwili chako kipate utulivu wa kusimama, kiwiliwili chako kipate ule utulivu wa kusimama. Sasa leo wengi utamkuta labda ana haraka, yuko na mipango, anasimama samia Allahu liman hamida, baada ya kusimama samia Allahu liman hamida, hapo hapo moja kwa moja anafika anaenda nini? Anaenda kwenye sijida. Ule utulivu wa kurukuu anaukosa, na haya tutayazungumzia. Huyu utulivu, je, una umuhimu gani katika sala ya mwanadamu? Ha? Wakatafsiri wana wa ilmu haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema kwamba unapotoka kwenye rukuu jitahidi kila kiungo kirejee nafasi yake. Hadithi hii alipokea Imam Bukhari. Wa qawlu Aisha radhiyallahu anha, na kauli ya mama yetu Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, anatuambia ya kwamba ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Mtume anasema fakana idha rafa'a ra'sahu, sikia gisi mama yetu Aisha anasema kana alayhi salatu wassalamu idha rafa'a ra'sahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaposali pindi anasimamisha kichwa chake, anatoka kwenye rukuu, mina rukuu, kutoka kwenye rukuu, lam yasjude hatta yastawi qaiman, Mtume alikuwaga haendi kwenye sijida isipokuwa amesimama sawasawa akapata ule utulivu. Alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama anapotoka kwenye rukuu haendi kusujudu hadi apate ule utulivu wa kusimama katika kisimamo chake, hadi apate ule utulivu wa kila kiungo kurudi nafasi yake. Hii hadithi watukufu Islam alipokea al-Imamu Muslim. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam lilmusii fi salatihi, na kauli ya Mtume. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuona jamaa mmoja anaingia msikitini. Baada ya kumuona jamaa yule anaingia msikitini, Mtume akamwona yule jamaa anasali, lakini kwenye sala yake hamna utulivu. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu amin qul huwallahu ahad Allahu akbar sami Allahu liman hamida Allah. Mtume akamtazama. Alipomaliza yule jamaa, sikia, Mtume akaanza kumfunza sala, akamwambia rejea, hakika hujasali. Jamaa yule akarejea akasali. Baada ya kurejelea sala yake akajikuta amesali vile vile alivyosali mara ya kwanza. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia rejelea sala yako, hakika bado hujasali. Jamaa akarejelea mara pili, ya mara tatu sahaba yule radhiyallahu anhu akamjia Mtume akasema, nifunze ya Rasulullah, hakika ninavyosali ndivyo ninavyojua, sijui zaidi ya hii sala. Mtume akamweka chini akaanza kumfunza sala. Alipofika kipengele cha kurukuu, kutoka kwenye rukuu, Mtume akamwambia unapotoka kwenye rukuu, thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, unapotoka kwenye rukuu simama, inuka hadi utulie kwenye kisimamo chako kabla hujaenda kule wapi, kule chini kusujudu. Leo sala zetu, atokee imamu asalishe, asimame samia Allahu liman hamida, ajitahidi kukawia tu sekonde 5, maamuma wataanza kujisonya ndani ya sala. Wallahi kuna watu watajisonya.
Haya tunayaona sana tunapokuwa tunasalisha wala tunapokuwa kwenye khutba za Ijumaa. Mashindano ya kombe la dunia, machi inachezeka cha huku akiendi huku, kikirikakara, dakika 90 zinakwisha, prolongation inaongezwa dakika 30. Muislamu ametulia na yuko kabisa satisfait, roho yake inapata utulivu, anaona mpira. Kwenye khutba ya Ijumaa, imamu anapofika saa 7 inakosa dakika 5, tunawaona watu, unaona mtu anatizama saa, alafu anakutizama macho, alafu anatizama kule juu, tayari hapo anakuasha kwambia bwana, muda jitahidi sasa umalize. Anaongea kwa matendo huko tu, unamwona huyu mtu huyu ananionyesha kama muda unakuwa mbali, na mwingine anakutizama jicho, alafu anatizama kule juu, alafu ambaki anakutizama tena, maana yake bwana unatukokota. Hizi ndizo ibada zetu tunazozisali leo wallahi. Na hii ni dalili ya unafiki katika unafiki wa dini, kwa sababu mwaminifu ni yule ambaye anapokuwa msikitini ni kama samaki anavyokuwa ndani ya bahari, na mnafiki anapokuwa msikitini ni kama samaki anapokuwa nchi kavu, haipati utulivu mpaka uitoe urudishe ndani ya maji. Haya ndio maisha tunayosali leo. Tuko tayari dakika 90 tuikae kwenye maji katika mambo ambayo hayana faida, lakini dakika 30 unakuja hapa. Haya mafunzo kama usikii madarasa utayajua aje? Haya ni mafunzo ambayo naomba mtu kujitolea kuchukua nafasi kuisoma dunia yako. Leo dunia tumeipa nafasi kubwa mpaka tukaisahau akhera. Mtu maisha yake yote fikira nini dunia tu, wallahi watukufu Islam. Na ndio maana leo mazingira tunayoishi, tizameni katika familia zetu, anapokuja mtu wa dini kumchumbia mtoto au binti yako, kitu cha kwanza wanatizama nini? Utaona wazee wanakusanyika wanatizama maisha na mapato ya huyo mtu mchumba anayekuja. Si ajabu kasikia sasa yule mchumba anayekuja kukuchumbia, unaona mtakula ni mtaishi aje? Maisha yake anaishi msikitini, anafagiaga msikitini, mshahara wake ni 30,000. Kweli hawatatamka mwambie kama maisha yake ni mazito. Wataandika barua nzuri wazee, kwa kweli Allah akulipeni kila la kheri. Mnaona kweli yule kijana anajitahidi, lakini bado tunahitaji binti yetu awe hivi. Sheikh, hamna, wanaona hauna kitu. Akija mtu kutokea Kanada, wao walisema wanahitaji binti yao asome amalize, sawa, alhamdulillah. Anakuja mtu baada ya miezi miwili anatokea Kanada, wazazi ndo watamweka binti chini na kumwambia, unaona sasa, hii ndo bahati, ikija hairudi mara pili. Tizama maisha yetu, mimi na mama yako, usituaibishe leo. Lakini mimi sijampenda, utaolewa. Lakini baba, nafsi yangu haijamrizi, utaolewa. Na kama hauolewi, fi dunya wal akhirah, jeneza langu silisogelei, maiti yangu ukiishika ijikunje. Binti anatetemeka maskini. Ni wangapi wallahi, wangapi? Maisha ni kama mpira, unaweza kumdharau mtu leo unamfagia msikiti, kesho Allah akampandisha. Na unaweza kumwona huyu mtu labda leo yuko juu, kesho Mwenyezi Mungu akamshusha. Leo sasa maisha yetu ya dunia tumeshaipa kipato, yani kipeo mbele kuliko nini? Kuliko akhera yetu. Watamlazimisha binti Sheikh, akitaka asitaki anaolewa. Tunaendelea na darsa letu watukufu Islam. Unapotoka kwenye rukuu, ndugu yangu, jitahidi upate utulivu wa kwenye rukuu. Sali, sali kama gisi Mtume alikuwa anasali. Wengi wanasali, lakini baada ya sala zao kuna wale ambao wanasali wanapata moja, mbili, na kuna wengine sifurun, hawapati lolote isipokuwa kuinama na kuinuka. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hayo watukufu Islam, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia yule jamaa, unaposali ukitoka kwenye rukuu, thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, toka kwenye rukuu hadi upate ule utulivu wa kurukuu. Hii hadithi alipokea al-Imamu Bukhari na al-Imamu Muslim, Mwenyezi Mungu awaridhie. Nguzo nyingine ya sala ukiacha, elewa rakaa hiyo inavunjika, asujud, Sijida, kusujudu ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Mfano umesali, ulipofika raka ya pili, labda kwa mawazo kutokana na mazingira ya kazi, ukakumbuka ile raka ya kwanza sijida nimesujudu mara moja, sikusujudu mara pili. Bimaana hapa tayari nimekwisha acha nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Ndugu yangu, hii rakaa ya pili ambayo uko na sali ijalie kuwa ya kwanza. Alafu ile ya kwanza ambayo umesahau nguzo, umesahau kusujudu mara pili, ukasujudu mara moja, ile kisheria inafanya nini? Inavunjika, uisabii tena kama nini? Kama raka, kwa sababu asijida, kusujudu ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Wasifatuhu, na sifa yake, namna ya kusujudu, an yumakkina jabhatahu wa anfahu wa kaffaihi wa rukbataihi wa atrafa qadamaihi min al-ardi. An yumakkina ni yule mwenye kusujudu aiwezeshe, aviwezeshe jabhatahu, papa lake la uso, ili mbomo. Unaposujudu, tizama namna ya kusujudu, jitahidi sana ili papa la uso, mbomo yako hiyo mbomo, wa anfahu, na pua lako, wa rukbataihi, na magoti yako mawili, ha? Wa atrafa qadamaihi, na hivi vidole huku mwishoni mwa vidole huku vyote vigusi chini. Alhamdulillah, wallahi katika Waislamu hichi kipengele wengi wanajitahidi, isipokuwa sifa moja, kufikisha pua chini. Wengi wanasujudu pua zao hazifiki chini. Unamkuta mtu anasujudu hivi, sijida iko huku, pua haligusi chini. Na ni vigumu mtu mwenyewe anasujudu akafikisha papa la uso na pua lake chini, ni vigumu sijida ije huku kwenye nani, sijida lazima itakuwa iko hapa. Wengi sana unakutana na sujudu pua ligusi chini, na Mtume anatuambia wezesha hivyo viungo viweze kugusi chini. Wadalilu ala annahu ruknun, na dalili ya kuonesha kama sijida ni nguzo katika nguzo za sala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno matukufu baada al-isti'adha, ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, irka'u. Na hii ndio dalili ya kwenye rukuu pia, rukuuni, wasjudu, na sujuduni, waabudu rabbakum, kisha hayo msiyafanyi kwa mengine ama kwa vitu vingine. Waabudu rabbakum, manake msujudu na mrukuu kwa ajili ya Mola wenu. Ndiye maana waabudu rabbakum, muabuduni Mola wenu. Baada ya hapo, unapomaliza sasa kusujudu na kurukuu, bimaana umemaliza sala, wafalu lkhaira, utapokuwa barabarani jitahidi matendo yako yawe ya kheri, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Sasa kuna wengi tunajitahidi, tunasujudu, tunarukuu, tunapotoka nje, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mtu ni mswalihina mzuri, mswalihina mzuri masha Allah, lakini kuna tabia tayari kwake zishaga kuwa ngumu. Unaweza kumwona mtu msikitini mashallah, takbiratul ihram, suruali zake fupi, sala tano anazitekeleza, lakini ana tabia ya kubundia wadada za watu. Mara nyingi kwenye kona tunamkuta usiku. Shekhe au katabia kalishaga mshinda kuacha. Kuna mtu mashallah anajitahidi, anasali sala anaitekeleza, lakini tabia ya kugavua shekhe, yani kwenye kazi yake kama hajagavua. Na hapa tutatoa mifano kwa ndugu zetu wengi wanaofanya hizi kazi za kutumikiana. Unaweza kumkuta mtu unaenda kumtengenezeshea, kumletea komande ya kitu, shekhe anakufanyia komande, bei ya chuma kinanunuliwa mfano 90,000, anaweka 130,000.
Ako katabia kalishaga mshinda. Ndio maana Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia baada ya kurukuu na kusujudu, wafa'alul khaira, mnapokuwa kule mabarabarani jitahidini mdumu kwenye khairi, ndo mtafaulu. Sio msikitini mkuwa cha Mungu, mkitoka msikitini mnafanya yale yaliyokata. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wasalam akazungumza katika hadithi sahihi, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abd, jambo la kwanza ambalo mja atahesabiwa siku ya Kiyama ni sala. Sala yako ikiwa nzuri, sikia Mtume gisi anasema, hii sala ikiwa nzuri, we ni mtu wa peponi. Na sala kuwa nzuri ni aje? Mwenyezi Mungu anatuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala nzuri ni ile sala inayokukataza machafu na maovu. Wewe ukijiona uko na tabia ya kuja msikitini unasali, kisha baada ya sala uko nje unabunda sehemu kwenye kona, ukijiona unakuja msikitini unasali, lakini bigafu ndo vyako. Ukijiona unakuja msikitini unasali, lakini unakatabia ka kuchonganisha watu. Kuna mtu shekhe kuhamisha maneno, anatoa maneno kwa huyu anapeleka kwa yule, kwa yule. Maana yake sega mshinda kabisa, kama hajagombanisha watu nafsi haijarizika. Elewa sala yako bado bado. Sala nzuri ni ile inayomkataza mwenye nayo machafu na nini na maovu, na ndiyo sala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayohitaji. Tayib, waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Baada ya hapo jitahidi ufanye khairi baada ya sala, ukitoka msikitini ndo utafaulu. Baada ya hapo watukufu Islam, wa hadithu Ibn Abbas, na hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal, anasema ya kwamba qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, mtume wa Mwenyezi Mungu anasema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, nimeamrishwa mimi ninapokuwa nasali. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimeamrishwa mimi nitapokuwa nasali nijitahidi wakati wa kusujudu nivitekeleze mifupa misaba. Hii mifupa misaba iweze kufika ardhini. Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, nimeamrishwa nisujudie mifupa misaba. Manake sio kusujudia, bimaana unapokuwa unasujudu ile mifupa misaba ifike ardhini. Sikia gisi mwalimu akaanza kuitafsiri sallallahu alayhi wasallam. Ala aljabhati, kwanza ili papa la uso, unapokuwa kwenye sijida jitahidi ligusa. Mtume akutwambia huku ili papa la uso unapokuwa kwenye sijida, hii papa ya uso ifike chini. Jambo la pili, wa ashara biyadihi ila anfihi, na akaashiria alipokuwa anazungumzia papa la uso akaashiria na pua lake, kana kwamba anatuambia utapokuwa unafikisha papa la uso chini na ili pua ligusi kwenye msala, sio papa la uso ligusi chini alafu pua libaki juu. Hapo unakuwa haujasujudu kama alivyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Jambo lingine, waliyadaini. Jambo la kwanza ni hili, si ndio? La pili, mikono miwili. Makusudio wana wa ilmu wakatafsiri hivi viganja viwili vya mkono, cha pili na cha tatu, baada ya papa la uso, kisha cha pili na cha tatu vigusi chini. Na vinapogusi chini, tukiwa kwenye kusujudu, tujitahidi hivi vidole vyetu tusivibananishe. Kuna mtu anasujudu unakutana vidole vimebanana hivi. Sio hivyo. Unapokuwa kwenye sijida, jitahidi vidole viachane kidogo, pawe uwazi mu katikati. Ndivyo alisujudu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama gisi kuna mtu naona anatoka kwenye sujudu, mfano raka ya kwanza, raka ya kwanza imamu si anapanda wima, si ndio? Raka ya tatu imamu si anapanda wima. Hizi raka kabla ya kupanda wima ni vizuri ukae kakikao kadogo, sio utoke tu uko paka wima. Ni vizuri ukae kakikao kadogo, kale kakikao ka sekunde kama mbili, ndio ufike unaenda wima. Na utapokwenda wima, hii mikono yako ijalie kuwa ngumi. Ndivyo alivyokuwa mtume anapanda. Na niona Tujitahidi tusali kama alivyosali Mtume alayhi salatu wasallam. Naam. Baada ya adhana watukufu Islam. Tayib, tunaendelea na mafunzo ya sala watukufu Islam. Mtume baada ya kuashiria viganja vyake viwili na akasema warukbataini, na vifuti viwili. Jameni, ni viungo visaba. Cha kwanza alisema papa la uso, akaashiria na pua lisikosi. Cha pili na cha tatu, cha nne na cha tano, mifupa misaba hiyo. Panabaki cha sita na cha saba, wa atrafa qadamai, hivi vidole vya miguu huku kwenye vidole unapokuwa na sujudu lazima viguse chini, sio sujudu alafu huku vidole huku nyuma vimepanda juu. Kuna mtu unaona ana sujudu lakini huku nyuma kwenye vidole amevipandisha juu, lazima vigusi kwenye msala. Subhanallah. Wala nakfitu athiyab wash-sha'r. Sikia mafunzo ya Mtume. Mtume anatukataza wala nakfitu, wala tusikunji nguo zetu wala nywele zetu. Makusudio ni nini ya hadithi ya Mtume? Mnaniona mimi nimevaa kilemba, kuna mtu asili ya kilemba unaporukuu hii inasogea huko chini, si ndio? Unapokwenda kwenye sijida hivi ndio vinaanza kugusa. Sasa kuna mtu anakutana anavirusha hivi, Mtume anakataza wala nakfit, wala tusikunji, wala nakfitu athiyaba washa'r, wala tusikunji nguo zetu na nywele. Au wanawake, unakuta mwanamama wa Kiislamu yuko na nywele nyingi, Au Muislamu mwanamume labda yuko na nywele nyingi, wakati anaenda kusujudu nywele ndio zinaanza hapo anazipandisha hivi. Mtume anakataza. Haya yapatikani sana. Kinachopatikana sana, mtu ametoka kutawadha, yuko msikitini anasali, alipoanza kusali anafika anapandisha nguo yake, anapandisha nguo yake, au labda anakunja nguo yake. Mtume anakataza. Utaposali hata nguo yako iwe ni ndefu, kishaingia ndani ya sala usikunje. Kama utakunja ukunje kabla ya sala, au kupandisha nguo uko na sala, Mtume anakataza. Au labda nguo yako unaikusanya ili kwa sujudu, Mtume anakataza. Achilia na nguo zako uende navyo pamoja kwenye nini? Kwenye sijida. Waheshimiwa watukufu wa Islam, tutosheke na haya, tuchukue nafasi ya ulizo mbili ili tusali insha Allahu taala. Naam Sheikh.
Maana swali langu la kwanza lilikuwa nakuuliza tu upande wa hata tutizama baadaye. Aha, naam. Hapa
Naam.
ambapo kipengele cha sita cha sijida
Cha sijida, naam.
kadamaihi minal ardh. Vipi hapa sahihi minal ardh au itakuwa minal ardh?
Mstari wa ngapi? Ukurasa wa ngapi?
Kipengele cha sita cha sujudi mstari wa kwanza.
Wa ashara biyadihi ila anfihi wal yadaini warukbatayhi wa sifatuhu. Aha, soma tusikie.
Wasifatuhu ayumakkina jabhatahu wa anfahu wa kaffaihi wa rukbataihi atrafa kadamaihi.
Min al-ardh, wafikishe ardhini. Hiyo inakuchanganya juu na harfu al-jarri, ndicho kinakuchanganya. Kad yakunu ardh min asma'i al-mamnu' min as-sarf, wallahu a'la wa a'lam. Ardhi inaweza kuwa katika majina asma'ul mamnu' min as-sarf ambayo haya tuchukui kasra, lakini tutafuatilia vizuri inshallah, nitakujibu siku nyingine ile ulizo inshallah taala.
Naam, swali langu la pili ni kuhusu
Tayeb, au labda ni kosa la chapa.
katika kukunja
Nguo.
Ile wakati ambao mimi nataka kuingia sala au nimetoka huko,
Ulisha anauliza kuhusikana na hii ya Mtume alikataza kupandisha nguo huko na sali. Wallahi makusudio ni zile harakati. Unapokuwa unasali jitahidi pasiwe harakati harakati. Manake sala yona atamaanina, sala yako ina utulivu, umwelekee Mola wako. Ikiwa kwamba Mola wako humuoni lakini yeye anakuona, hapo kuna zungumza baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume malengo ya kukataza haya ndani ya sala, makusudio ni kukataza zile harakati harakati, maana upate utulivu wa sala. Lakini kama utakunja nguo zako kabla ya sala, wanakimu sala ukazikunja, ukakunja suruali zako vizuri, hakuna tatizo lolote. Ndio makusudio hayo.
kwa sababu kuna hadithi ambayo inaonyesha kwamba yule ambaye atasali nguo zake tuseme mikono ya nguo imekunjwa hivi au suruali, yani Ibilisi anakuwa nafasi hiyo.
Haijanifikia hiyo hadithi, haijanifikia, labda tuifanyie bahthi insha Allah ili tupate ujuzi zaidi katika hiyo masala. Naam Sheikh, tusali. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullah.